Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Mkoa Tabora kwa Mwanza, Tabora imeshika baraka ya Mungu sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Magu, Mheshimiwa katibu wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Magu, Mashehe wa mikoa tuliopatana nao, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tabora, ndio sababu ya ziara hii, mkoa wa Katavi ulioanzia, mashehe wote wa wilaya na viongozi wote wa dini waliofika hapa, na baba na mama, vyombo vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa kweli hatuna mengi ya kuzungumza, kwa sababu langu kubwa ni kupitia mikoa kwa kuizuru ziara yenye maana ya kuangalia maendeleo na kuangalia niliyoyaagiza yanatekelezwa,
Naam.
ili waendelee kubaki hawa viongozi. Kama yatakuwa hakutekelezwa, nifanye utaratibu mpya,
La ilaha illallah. Yanatekelezwa.
fanya utaratibu mpya. Sasa tuna haja ya maendeleo sasa hivi, sio haja ya maneno. Na nishaeleza kule pale KG Hall, mkutano ambao niliwaita mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya, baadaye tukachanganya na makatibu kidogo pamoja na wenyeviti. Nieleze jamani, ili mbaki haya tunayoeleza ni yanayohusiana na maendeleo haya katika mikoa yenu na wilaya zenu na kata zenu, na yatekelezeni, waletee Waislamu maendeleo. Waangalie namna ya kubadilisha msikiti, waangalie namna ya kuanzisha mashule, waangalie hata uwezekano wa kuanzisha zahanati na maendeleo ambayo tunayozungumzia upande wa elimu, upande wa uchumi, upande wa mambo ya kijamii. Yote haya muyafanye kama wasaidizi wetu sisi hapa makao makuu, kwa sababu utaratibu wa kufuata shehe wa mkoa, wilaya, kata mpaka msikiti, hao wote ofisi yao ni moja, ofisi ya mufti. Kwa hiyo wanapofanya kazi, wanafanya kazi kwa niaba ya mufti. Tulivyoweka mweka katibu mkuu, makatibu wote wako chini ya katibu mkuu kwa ajili ya utekelezaji wa mambo ya kiutendaji. Kadhalika wenye viti nao ni hivyo hivyo. Utaratibu unajulikana kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo nilichokifuata ukiangalia huko katika mikoa iliyoshaanza kutembelea, mkoa wa Katavi na mkoa wa Tabora, imeshaanza kazi hiyo. Hapa ilikuwa sio bado, ilipokuwa ni swala la maendeleo, tumeona tupitie katika sehemu ambazo zimeashiria shehe wa mkoa. Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya, inaonekana yale yanayoyazungumza kuyaashiria inakwenda vizuri na ikiendelea kwenda vizuri, mbona Tabora kwenda vizuri, mbona Katavi kwenda vizuri. Kwa na nyinyi hapa, ingawa bado ziara yenu rasmi, lakini napajua Mwanza na mnajua mambo yanaendelea na najua harakati zenu, inaonekana kama mmepona. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mimi niwashukuru viongozi wangu wa baraza ambao wamefanya kazi kubwa ya kusimamia, na leo wanataka kubadilisha msikiti wetu wa zamani kuleta katika sura ile ambayo mwalimu hapa alikuwa anatuonyesha jinsi itakavyokuwa. Wallahi ni jambo lenye kupendeza sana kwa msikiti wa kisasa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kuna msikiti wenyewe wa kisasa kuonekana yale ni maendeleo.
Allahumma amin.
Miongoni mwa maendeleo ni pamoja na msikiti mzuri, pamoja na madrasa, pamoja na mipango mizuri, pamoja na taratibu nzuri. Hiyo yote ni mipango ya maendeleo. Tuliepushe baraza katika swala la migogoro, fitina, unafiki, bughdha, kuchukiana, kukosoleana, kusihiriana, vitu kama hivyo vyote si vitu vya Kiislamu, vitu ambavyo Uislamu umetaya vitu hivi, hauvitaki vitu hivi.
Allah. Naam.
Uislamu unahitaji maendeleo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhimiza maendeleo, na nyinyi kazi yenu ni kuhimiza maendeleo na kuyasimamia. Sheikh wa mkoa, sheikh wa wilaya, sheikh wa kata, katibu wa mkoa, katibu wa wilaya, katibu wa kata, mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa kata, imamu msikitini, maustadhi katika madaris, Wote msimamie masuala ya maendeleo. Hii hamjaona huku nyuma kabisa kulikuwa na mwimbo unaimbwa kwamba Waislamu hakusoma.
Naam.
Mnaujua mjui?
Unaujua?
Sasa wewe unaimbwa tu, lakini sisi tumesoma. Tumesoma alafu sasa lazima na sisi tukatae huo mwimbo. Tunaukataje? Tunaukataa kwa kuwa na shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, baadaye kuwa na chuo kikuu. Na sasa hivi imeanzishwa kule Dar es Salaam pale makao makuu, BAKWATA Online Academy.
Naam.
Hiyo inafundisha mtu akiwa mbali popote alipo, anaweza kusoma mambo ya utawala, yaani utawala bora, mambo ya tehama. Dunia sasa hivi imehama katika masuala ya tehama. Sasa hivi dunia ilikuwa ni kiganja kimoja tu, kiganjani ni kijiji.
Naam.
Wakati wote unapotaka jambo unalipata pale pale ulipo. Sasa hata elimu pia unaweza kuipata pale pale. Na kuna watu wamesoma kwa elimu hiyo, wengine wamesoma BAKWATA Online Academy kutoka Mwanza wamekuja kule na kuchukua vyeti vyao. Si wako hapa?
Wapo.
Na mashehe wa mikoa wako ili wenyewe tusome wewe tumesoma. Sheikh Kurukuru haiko hivi. Na shehe huyu hapa, Sheikh Mlewa, Sheikh wa Kilimanjaro.
Leo.
Wote wamesoma katika ile BAKWATA Online Academy.
Allah.
Yaani ule ushehe wa kuwa umesoma basi unajua tu fiqh, tafsiri basi haitoshi. Lazima usome na vitu vingine ili uendane na dunia. Dunia inataka nini uende. Na wala wewe usiwe kwani Qur'ani hivi. Mimi zamani wakati mdogo nasoma lugha ya Kiarabu.
Naam.
Sasa nilikuwa na kitabu kimoja cha lugha ya Kiarabu kina picha picha. Hadhihi qitatu. Huyu ni paka.
Naam.
Sasa na sura ya yule paka imeonyeshwa. Sasa nikishika kile kitabu nakatiza hivi na kusikitika kutana na mzee mmoja mtu mzima hivi. Zamani akaambia bwana mdogo wewe njoo. Njoo. Nikamwambia kitabu hiki cha mambo ya lugha, sio sasa kusoma. Hii mambo ya kipumbavu. Mambo ya kijinga kabisa tu kutuambia nini tupiga picha. Kwa hiyo mtu mzima sana kuhusiana naye. Sasa ndio mikono kadhaa. Sasa ni mambo ya sasa hivi huwezi kusema hizi elimu ni zetu, tusome elimu hizi za tehama na nini, tujue dunia inakwendaje, tujue watu Marekani wanafanyaje, Uislamu wa kule wanafanyaje.
Naam.
Ukitaka kusoma jiunge na Sheikh Kukua anaambia yeye amesoma vile vile masomo ya mambo ya utawala India online, masomo online, akaletewa cheti chake akiwa Katari, akafahamisha mashehe, nimejizidisha, nijiongeza, nimesoma mimi na shahada na kila kitu nimeletewa, nimefaulu vizuri.
Naam. Masha Allah.
Sasa ndio tunapotaka sisi Waislamu tufanye vitu namna hiyo. Kina mama msome dini yenu muijue, msome na mambo mengine muyajue, hata mapishi.
Naam.
Hata mapishi, hata mapishi ndio mfanyie Waislamu.
Umegusa.
Waislamu ndio wenyewe katika kupika.
Naam.
Mimi nakumbuka mamangu mzazi kwa kupika hakuna balaa.
Allahumma salli alayhi.
Akipika wali wao wetu kucheza mbali, wacheza mpira wanacheza nje tu barazani, piga piga chandimu.
Msalie Mtume Islam.
Na mwenzangu akuita baba, basi inshallah tunaona baadaye bwana. Wewe niache. Kwa mambo jinsi yanavyonukia kwa ndani.
Allah.
Tayari kwa kina mama, hii ni kazi yenu. Nataka mjifunze vile vile kupika, wafundishe watoto kupika. Watoto wa siku hizi wengi vijana mabinti hao hawajui kupika.
Subhanallah. Naam.
Kwa sababu gani? Wanakula chipsi, ni chipsi. Wapike, ndio Uislamu unahitaji, ni elimu ile.
Allah.
Mpaka watu wamefungua macollege kwa ajili ya upishi. Nadhani Mwanza ziko college nyingi.
Naam.
Dar es Salaam ndio sisemi kuhusu mambo ya upishi, wali unapikwaje, pilau inapikwaje, biriani inapikwaje, mchuzi unapikwaje, sio kuwapikia watu matope.
Swalie Mtume.
Hata mambo ya ugali, ugali na namna yake. Ugali ndio kula nao Tanzania hapa huwezi kula sehemu nyingine. Tutapika vizuri.
Naam.
Nishakwenda katika kikosi cha katika hema la jamaa zetu wa Nigeria kwenda kutafuta chakula cha ugali kwa sababu tumechoka kule Arabuni.
Naam.
Ingine kaletewa ugali ukiushika namna hii labda uwe na nyundo.
Ya. Swalie Mtume. Allah.
Nasema ulijiwa huu kesho hapi na ndai. Kwa hiyo mapishi ni elimu. Yote hizo ni elimu, hakuna kitu ambacho si elimu. Elimu inahitaji usomee.
Ndio.
Ujue namna gani unapanda mwembe wako, unafanyaje. Kwa hiyo hayo ni mambo naona niyazungumze hapa kidogo tupate kufahamu kwamba makusudio yetu baraza kwa sasa ni nini katika kipindi hiki, na viongozi wetu ndio hawa, mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa, na mimi nimewaridhia walikuwa nimewateua na najua na juhudi wanakwenda vizuri kwa ajili ya kutaka kuwaletea maendeleo Waislamu wasome, tupate fursa ya mawaziri, fursa ya madaktari, fursa ya madisi kama hawa, fursa ya watu wa usalama, mapolisi na nini.
Allah. Mashallah.
watu magereza na nini, tutapata kwa kusoma. Hao naona wote wamesoma, wote wamesoma, ndio maana kupata nafasi.
Naam.
Sasa wewe kusoma utapewa nafasi, utaiweza wapi?
Subhanallah.
Yaani kwa tuchukue mfano mdogo tu, wewe kujifundisha udereva, alafu unataka uendeshe gari, utakuwa watu eh?
La haula. Lazima.
Wewe hujajifundisha udaktari, unataka kumpasua mtu ngiri. Inawezekana utampasua mtu ngiri kwa kusoma. Unataka kutulia watu wale. Lazima usome.
Naam.
Kusoma ni lazima. Aljahlu arun wala yarda bihi illa himar.
Allah.
Kusoma, ujinga ni aibu kubwa sana. Ujinga ni aibu kubwa sana, na hakuna anayeridhia, anaoridhia ujinga isipokuwa punda peke yake, ndio ambayo ndio kabebesha hata mizigo ya ovyo ovyo akakubali kubeba.
Ni aibu.
Kwa hiyo haifai, lazima tusome, tuondoke katika lindi hili la ujinga, tusome elimu hizi za ufundi, vile vile ufundi stadi, mambo ya ujenzi, tusomeshe watoto. Lazima tutengeneze chuo, mimi ningependekeza kwanza vile vile mwanzishe chuo cha Kiislamu cha mambo ya ufundi.
Inshallah.
Wasome watu namna ya kujenga, namna ya ufundi wa mambo carpentry, wasome mambo ya umeme, wasome wajue mambo ya umeme. Hata madrasa zote, madrasa zetu zote tieni elimu hiyo ya kujenga, ya ufundi wa aina mbalimbali, wekeni mle katika shule za madrasa, ili asome dini, asome na dunia.
Inshallah.
Akitoka atoke mtu pale ni imamu, lakini ana kazi nyingine pale, anaweza mambo ya umeme kuunganisha na kila kitu, anaweza kujenga, anaweza kila kitu.
Safi.
Tunaye shehe mmoja kule Kaliua anaitwa Sheikh Ali. Kwa Sheikh Ali bala kujenga yeye, nasikia sana bana mambo ya carpentry yeye na mambo mwenyewe, fundi cherehani yeye, ana mambo mengi yule kijana.
Naam.
Umetoka juzi huko kutembelea katika wilaya yake.
Mashaallah.
Sasa atakiwa mtu uwe namna hiyo, umeelewa vizuri eh?
Naam.
Kulima, tujue kulima, tujue mipango, afu tufanye biashara ili tuweze kuwasomesha watoto.
Safi.
Alafu msijali Waislamu biashara za kufanya. Yale masuala ya zamani ukiuza miogo tu watu wananiambia mimi nauza miogo bwana. Ala, si biashara. Uze miogo ipatikane pesa, asomeshe mtoto amalize form 6 ile chuo kikuu tupate daktari.
Allah. Allah.
Tengenezeni maandazi mazuri ya nazi yale mazuri yale. Mtu akila hivi ananiongeze nyingine, akila hivi lete matatu, akila hivi ongeze manne.
Allahumma amin. Swali ya Mtume.
Anajikuta anakuwa hapo hapo. Kula maandazi 10 lipa gharama maandazi 10. Nasikia sana. Tunapatikana pesa tunasomesha watoto tayari. Wenzetu Nigeria waliweka utaratibu wa miaka 10.
Naam.
Waislamu wafanye biashara kwa wingi bila kujali biashara gani. Hata vijana kama kuna biashara ya kuweza kutoa mzigo hapo kupeleka barabarani, wewe fanya hiyo habari. Azio fanya. Kinachotakiwa ni ile pesa, sio ule mzigo.
Naam.
Yaani inatakiwa logically uangalie wewe unataka nini. Unataka wewe ni pesa, sio aina ya kazi.
Naam.
Ile aina ya kazi ndio inachelewesha kwamba lazima usome, alafu ukishasoma upate kazi kubwa sana. Wenzetu kama Nigeria watu masuala yao hamna.
Allah.
Mtu ana PhD unakuta barabarani anafagia.
Safi kabisa.
Wenzetu katika hali ya namna hiyo, kwa sababu wao wanahitaji ile pesa, hawahitaji masuala ya kuambiwa wanafanya kazi gani.
Allah.
Kwa hiyo tufanyeni kazi hii, maana yake kuonyesha juhudi ya kufanya kazi. Waislamu wanatakiwa wafanye kazi. Inna Allah yakrahu al-batala wal kasal.
Allah.
Mwenyezi Mungu anachukia sana kukaa bure.
Naam.
Jobless Mwenyezi Mungu hautaki.
Allah.
Na uvivu, Mwenyezi Mungu hautaki kabisa. Ameusema katika Qur'an sehemu nyingi tu.
Naam.
Mpaka sema idha qamu ila salati qamu kusala. Ile ni kuonyesha kwamba uvivu Mwenyezi Mungu hautaki. Na mtume hakuwa mvivu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume siku ile alikuwa mvivu, mtume hakuwa mvivu.
Sahihi.
Mtume hata nguvu hizi, usifikiri kama alikuwa kende mno amekaa ovyo ovyo tu hivyo kumsumbua sumbua.
Hata kitu.
Hata mtu mmoja alikuwa kwa bereka, hawezekani katika eneo lile. Watu wote jangwa lile wanafahamu. Kisha akamwambia mtume ambaye Muhammad, unaweza kujisalimisha na mimi? Unaweza ukajisalimisha na mimi? Akamwambia la. Je, katika bereka unaweza ukaingia na mimi? Tunaielewa kwamba watu wote wanajua hapa. Kila anayefanya na nguvu na maangusha. Ama mimi naweza. Sasa umbo la yule bwana ni kubwa, afu jamaa zake zinaonyesha kwamba huyu mtu ana nguvu. Mtu mwenye nguvu ya akili yako inakuonyesha kwamba huyu jamaa ana nguvu.
Naam.
Mtu mwenye nguvu yote ukitazama huyu jamaa ana nguvu.
Mashaallah.
Basi akaenda akambeba mtume. Akaminyana naye mtume akamtupa huko, akaanguka mara kwanza tena. Akamwambia hapana, nimekosea kushika. Akaja tena mara ya pili. Akamvamia mtume. Mtume akaminyana naye, mtume akamtupa yule mtu.
Sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim.
Akasema hapana, nimekosea. Mikono yangu ilikuwa na jasho. Akamwambia njoo.
Na
Akaja tena akamshika mtume, mtume akamtupa kwa akaanguka. Akamwambia basi nimekubali ya Muhammad.
swali ya Mtume.
Mu'min qawiyyu khairun min al-mu'min ad-dha'if.
Dhaif.
Muislamu mwenye ujasiri, mwenye nguvu, mwenye nini, Sio nguvu za kuibia, lakini sio nguvu za kuleta fujo mitaani, sio nguvu za kudai ibada isiyofahamika hapa.
Naam.
Ni nguvu za kufanya kazi ambazo za kuletea kipato na kuleta heri na baraka katika eneo lako wewe na wanao na taifa kwa ujumla. Hili ni jambo muhimu nitaka kulieleza kwa makusudi yetu sisi, tutaka kuuamsha huu umma wa Kiislamu, na Watanzania wote wanaweza wakachukua fikra hizi na maelezo haya tukafanya kazi, taifa likienda mbele.
Naam.
Ndio makusudio yetu. Makusudio yetu sikae bure, tusiwe wavivu, tufanye shughuli kama kawaida.
Naam.
Haja yetu ni kupata maendeleo na kutaka kuondosha Uislamu ule wa uvivu, Uislamu ule. Mimi nimefurahi kuona ile picha. Mimi ukinionyesha vitu kama vile ndio naingia napata tabu katika kichwa. Naweza nikazungumza hata kutwa kwa raha ya eneo kama lile.
Allah. Allahumma salli alayhi.
Nataka tuondoe kuwa na msikiti hapa na hapa pana kijiwe cha kahawa.
Sahihi.
Ni msikiti kidogo, alafu wanakaa hapa watu wanajiita mamwinyi hapa.
Naam.
Wanakuwa wanazungumza na hapa wametoka kuswali, maji maji ya kuswali na ile saida ndio punde wamekuja kukaa katika kijiwe. Hapa wanajaribu hizi swala zao.
Naam.
Wanakaa hapa katika kuteta, unafiki, kuchonganisha, kwenda serikalini kumchonganisha mtu, ni ugaidi, kukamateni mtini ndani, wewe hakuna masala hayo.
Subhanallah. Naam.
Umeeleweka? Kijiwe kile kinafanya kazi mbaya kwa ajili ya swala zao wale watu.
Salie Mtume.
Swala wameswali vizuri, Mungu amekubali swala zao, ghafla wanaziharibu kwenye kile kijiwe, mara kunywa kahawa kidogo, hujakatazwa kunywa kahawa, kunywa kahawa, kunywa kasusu, ingawa hiki kasusu ni alfusus, sio kasusu.
Allahumma salli wa sallim. Naam. Naam.
Lakini sasa wewe kunywa, lakini kwa kuna mipango mizuri kama hii ambayo imeonekana hapa.
Naam. Allah.
Ninaombea Mungu sana watu wa Magu,
Amina. Amin.
tengenezeni mahusiano mazuri na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, endeleeni kutengeneza mahusiano mazuri na viongozi wetu wote wa serikali.
Inshallah. Amin.
Hawako hapo kwa ajili ya kutukandamiza sisi, wako hapo kwa ajili ya kutuhudumia.
Naam.
Mwisho niwahimize jambo muhimu
Inshallah.
la kuchanja. Kuchanja kumefasiriwa tafsiri mbovu, kwa kuchanja ni kama kujiua. Kuchanja ni kama kujiua, wakati kutokuchanja ndio kama kujiua.
Kujiua.
Kwa hiyo tuchanjeni, tusiache kuchanja kwa sababu kuchanja ni muhimu.
Inshallah.
Na sisi katika Uislamu, moja katika mambo makubwa sana natakiwa Muislamu ayajue, sio kuswali tu, kutoa zaka tu, kufunga tu. Uislamu una mambo mengi, alafu Uislamu haujampa nafasi Muislamu katika hali yake yoyote ile. Akiwa anaingia nyumbani, Uislamu unatakiwa uonekane.
Naam.
Akiwa anatoka nyumbani, anatakiwa Uislamu uonekane. Akiwa anakula, anatakiwa Uislamu uonekane.
Naam.
Akiwa analala, Uislamu uonekane. Akiwa mtaani, Uislamu uonekane.
Naam.
Afya yake vile vile uonekane Uislamu.
Naam.
Unajali vipi afya yake? Uislamu unajali vipi afya? Uislamu unatakiwa mtu ale vizuri, anywe vizuri, akae mahala pazuri, nasikia sana, na afanye shughuli zake vizuri, lakini ailinde afya yake. Akiumwa ende akajitibu, asikae tu. Ende akajitibu, asikae tu.
Sahihi.
Uislamu huko mlango mzima katika vitabu vyote vya hadithi, vile ummahatu kutubi hadithi vyote, kuna mahali panaitwa kitabu tibu, sio babu tibu, kitabu tibu, yaani hiki ni chuo cha mambo ya uganga, mambo ya tiba.
Naam. Aiyo. Naam. Kitabu. Tiba.
Alafu ndio kuna abwabu. Kawaida kuna neno kitabu, alafu chini yake kuna abwabu, babu kadha, babu kadha, babu kadha. Zile abwabu ndio zinatengeneza kitu kinaitwa kitabu.
Kitabu.
Umeelewa vizuri mpaka hapo? Yaani hiki ni chuo cha kitabu, kitakuwa kina milango mingi, kinaelezea hili, kinaelezea lile, kinaelezea hivi, kinaelezea hivi. Unaelewa? Yaani inazungumzia habari ya tiba. Tiba ikoje? Uislamu na tiba. Uislamu unasemaje kuhusu masuala ya tiba? Uislamu umekubali tiba.
Naam.
Uislamu umekubali tiba. Na Uislamu unamtaya mtu, yaani unamsema vibaya mtu ambaye hakubali tiba, kwa sababu atapingana na mahimizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anazungumza kwa hadithi nyingi, haziingii chini ya kudhibitika juu ya masuala ya kujitibu mtu. Akasema jitibuni, kila ugonjwa ni kuli dai dawau, kuna kila ugonjwa dawa yake, kila ugonjwa na dawa yake. Akasema na rasuli sami alhimya waqta almarad, tumieni miko, yani kinga wakati wa ugonjwa na wakati wa jaihati kama hivi, umeingia jaiha kama janga kama hili ambalo kwamba linaangamiza watu ulimwenguni hapa, na tumeambiwa lazima tufuate masharti na maelekezo ya madaktari, lakini ndani yake pia imekwenda mpaka imeweza kupatikana na chanjo Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akufanya khiana, akaamua alete chanjo bure bila balashi, watu wachanje.
Naam. Naam. Naam.
Yeye na serikali yake na wasaidizi wake wote wametuletea chanjo bure. Unataka neema gani? Unataka mpendo vipi na rais kuliko kupendo huko?
Allah.
Chanjo yote yake ghali. Mimi kwa kipindi fulani za kusafiri, mimi na mtu na bila dunia nzima na watu, nilikuwa mpango wangu nikachanje London, na mpango wangu yote ikamilika. Na kabla sijafanya hivyo, nikasikia chanjo zinaingia. Siku iliingia chanjo ndio siku mimi na mkutano Cairo rasmi wa mamufti ya duniani. Nikasema hapana, chanjo muhimu, ngoja nipige chanjo. Hii mkutano inaendelea, siku nyingine itahudhuria. Kachanja siku ambayo amechanja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikachanja.
Masha
Sasa kama ilikuwa inaua mimi ningebaki.
Allahu akbar.
Toka siku ile mpaka leo ilikuwa tarehe ngapi Sheikh Musa utakumbuka? Zamani muda mrefu, miezi mitatu nadhani labda. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7. Sasa hivi leo tarehe 10 mwezi wa 10. Kitambo karibu miezi mitatu tangu tumechanja.
Naam.
Tuko tu wazima, tunaendelea, tunaswali, tunasimama usiku, tunatoa mawaidha, tunatembea huko. Sioni chochote kitu chochote na raha. Maana kwanza naona nguvu zimezidi zaidi.
Msalie Mtume.
Nafanya ibada zaidi, nasimama usiku zaidi, naweza kusoma zaidi. Nimezunguka huko kote, mashehe wangu wanachoka mwenyewe.
Allahu akbar.
Makukuru na picha.
Allahu akbar.
Kote huko natembea niko strong.
Masha Allah, Masha
Kama ingekuwa ina udhaifu basi ingekuwa imeshajaribu kila kitu bwana.
Allah.
Lakini tuko sawa. Kwa hiyo mimi naona Waislamu msikose kuchanja. Ili muwe na afya njema, muweze kuswali zaidi, muweze kufanya ibada zaidi, muweze kufanya haya mambo ya maendeleo tunayoyafanya. Kuchanja, usisikie maneno ya watu wanaosema kuchanja haifai, si ukiweka mgongo pale ulipochanjiwa basi tayari ile mgongo inawaka. Nilipochanja siku ile nikarudi nyumbani kwangu.
Naam.
Niliporudi nyumbani kwangu nikanunulia glovu. Kama nikanunulia glovu. Nikanunulia glovu tukaiweka ile sehemu iliyochanjia. Ikavunjika, nikanunulia nyingine. Hakuna glovu iliyowaka wala kunasa. Akaletea 20 wakaweka hapa, haikunasa. Maneno ya kutishana tishana tu bwana. Alafu Muislamu hatishwi.
Subhanallah. Naam.
Muislamu afanyeje?
Hatishwi.
La yahilu limuslimin an yurawia muslima.
Naam.
Si halali kwa Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake.
Naam.
Yaani wewe Muislamu ukamtisha katika vyombo hivi mitandao, si katika nini, katika unamtisha Muislamu mwenzako kwa kufanya kitu fulani. Hiyo ndio unamfanyia jambo ambalo sio halali. Kwa sababu sio halali Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Muislamu kazi yake ni kuchunga haki na kumweleza mtu kitu kilicho sawa. Basi na kumnasihi. Na kumnasihi.
Naam.
Tukizungumza kama hivi mufti katibu wa serikali, bila katibu wa serikali kwa mtu wa serikali. Mimi ni mufti wa Tanzania, mimi ni kiongozi wa Waislamu Tanzania. Ninayo haki ya kuwaambia Waislamu lile ninalolijua ambalo lina maslaha na Waislamu ili Waislamu wapate kulifuata.
Sallu ala nabi.
Na kama sikuwaambia hali ya kuwa jambo lile lina maslaha na wao wakapata na madhara ya ugonjwa, haya mimi sikusema, mimi nitasimamishwa siku ya Kiyama, nitaulizwa.
Allahumma salli wa sallim ala Allahu akbar.
Waqifuhum innahum mas'ulun.
Allah.
Itaingia katika hukumu hiyo, wasimamisheni hao ni wenye kuulizwa hao, na viongozi tutaulizwa. Kwa hiyo tutaulizwa, vipi mwachia umma hukuambia juu ya kuchanja maradhi yameingia na nini? Masahaba walikuwa wakisimamia mambo, Sayyidina Umar alisimamia mambo, hata karantini iliwekwa watu wasiingie katika sehemu iliyoingia tauni, wala aliyekuwa ndani asitoke, wasimamia.
Naam.
Sasa inakuwaje wewe kama kiongozi hujasema? Mimi natoa lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Allah.
Allahumma shahad.
Allah.
Nawaambia hawa umma wa Kiislamu wa Tanzania kwamba kuchanja kuna maslaha kwa ajili ya afya zao. Mambo ya kufa hayaingiliwi.
Naam.
Kufa si lazima ufe kwa sababu ya kuchanja. Unaweza ukafa tu. Hivi ninavyozungumza mimi hapa na msiba.
Subhanallah.
Asubuhi ya alfajiri ya kufa kaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hivi ninavyozungumza. Naendelea na shughuli yako kwa naendelea na masuala ya msiba. Na msiba wa nyumbani, Dar es Salaam imefiwa. Hakufa kwa kitu chochote. Kwanza alikuwa hajachanja. Nasikia wapi? Kafa tu ghafla asubuhi. Kifo kipo tu.
Subhanallah.
Kifo kipo. Huwezi kukizuilia kifo. Sababu zipo na kifo kipo na wakati wako upo kuondoka. Ukifika utatoka.
Allah.
Umeelewa na Waislamu? Lakini maslaha ya chanjo ni maslaha makubwa sana. Na waheshimiwa hawa kama Mheshimiwa DC na timu yake, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yake, kufuatia wito wa Mheshimiwa Rais na timu yake, chanjo wametuletea na chanjo ni nzuri. Mimi muulize yule mtu wa London, bwana, nilikuwa nije nifanye chanjo kule na kila kitu mshanifanyia mpaka nyumba ya kukaa.
Chanjo huku Tanzania ikasema safi sana, nzuri kweli. Nikauliza jamaa zangu Saudi Arabia, hiyo nzuri kwanza tunaitaka hiyo. Kitabu hapa Saudia hiyo tunaitaka. Sasa tunakuwa na wasiwasi gani? Na kisiwa na watu wengi. Au pana Waarabu wengi wa Omani wa nini? Kuna Muomani anaweza kaingia Omani bila chanjo wapi? Eh? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Sheikh alikuwa ananikumbusha mimi kwa sitaki mambo haya katika eneo hili, nishataja sana huko nyuma. Lakini Sheikh Kabeke akasema Sheikh usisahau kueleza kidogo kudokeza jambo la chanjo. Na mimi nitalieleza jambo la chanjo. Sisi hatukutumwa na serikali kusema, tunasema kama viongozi wa dini, na wenzetu wa Kristo wanatakuwa watasema kama kiongozi wa dini, na wengine na wengine na wengine. Je, mimi kama kiongozi wa Waislamu nazungumza kama kiongozi mkuu wa Waislamu, ili dhima nitoke niwe mweupe, niwe mtu mzuri, sikuwatosa Waislamu.
Inshallah.
Kazi yangu mimi kulinda Waislamu, tusiwatose. Ndio maana nazungumza masuala ya maendeleo, masuala ya kusoma, masuala ya kila kitu, kujenga misikiti, kuwahimiza wacha Mungu, kuwahimiza nyinyi Waislamu, kuwafundisha watoto malezi mazuri, wawe na maadili mazuri, wawe na tabia nzuri, wawaheshimu wazee, waheshimiane na wao wenyewe kwa wenyewe, wakimwona mama wajue ni mama yao, waache kuingia katika vitu vya ovyo ovyo, na waache kuiga mitandao au kuiga maadili ambayo sio ya Kiislamu. Au ndio kazi yangu ya kufanya. Ili kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuokoe na moto wa Jahannam, na hiyo ni sababu ya kuingia peponi.
Amina. Amin.
Inshallah, baada ya kuzungumza haya machache, inshallah taala itakapokuwa nimetengenezewa utaratibu wa kuzuru mkoa wa Mwanza na Sheikh wa mkoa hapa na wenzake, basi wakati huo tutazungumzana masuala mengi, lakini muelewe tu kwamba mufti na wenzake wote juhudi zao ni kuleta maendeleo katika nchi hii, katika kila uwanja miongoni mwa nyanja zile za maendeleo.
Naam.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa hdina ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dha quwwati matin wa ya rahim al-masakin. Irhamna wal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
طه حبيبنا، طه طه حبيبنا، طه رسولنا، رسول طه حبيبنا، طه رسولنا، رسولنا محمد.
Haya, turudi kwenye gari, kila mmoja gari alokuja nayo. Ah, chichi baba chichi.